Green ama kibukuku blue. Ukisema siwezi pata, anakuambia hapana. Mimi niko naye, toa ka 50, 50,000 tu na mtoto utakuta nyumbani. Ni kama anakuwekea kwa kikapu. Haya yote ni ushirikina. Twende baba.
Hakika yeye ni mjuzi muweza.
Hey! Yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye ujuzi na mwenye kuweza. Qur'ani 6:3 inasemaje? Je, Mwenyezi Mungu anatuumbaje?
6:3. 6:3 Qur'ani
Iseme baba.
6:3 inasema, na yeye ndiye Mwenyezi Mungu
Hey! Yeye ndiye Mwenyezi Mungu.
katika mbingu na katika ardhi,
Yeye ndiye Mwenyezi Mungu katika mbingu na katika ardhi.
anayejua ndani yenu
Anajua yeye Mwenyezi Mungu ndani yetu yale tuko nayo katika nafsi zetu, ile chuki tuko nayo au ile ugonjwa tuko nayo, Mwenyezi Mungu anajua.
na nje yenu,
Twende baba.
Anayejua ndani yenu
Anajua ndani yetu sisi wanadamu, na anajua mpaka nje yetu sisi wanadamu Mwenyezi Mungu,
na nje yenu, na anayajua yote
na anajua yote Mwenyezi Mungu, na yote tunayochuma anajua.
mnayoyachuma, na haiwafikii yote katika hoja za Mola wao.
Hey! Imetosha baba. Yeye Mwenyezi Mungu ndio mwenye ujuzi. Ulisoma 6:3, sawa? 3:6. Geuza kibao baba.
3:6. 3:6 inasema, 3:6 Suratul Imran inasema, yeye ndiye anayekutengenezeni sura matumboni.
Hey! Iseme baba. Hey! Yeye ndiye. Hey!
Yeye ndiye anayekutengenezeni sura matumboni jinsi apendavyo.
Hey! Hey! Yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayetutengezea masura zetu ndani ya matumbo za mama zetu.
Hakuna abudiwaye ila yeye
Hakuna abudiwaye ila yeye Mwenyezi Mungu.
mwenye nguvu.
Imetosha baba. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba ndani ya matumbo za mama zetu. Je, Biblia nayo inasemaje? 48:28, alafu ndio nipeane maiki.
48:28, 48:28 Isaia 48
Isaia. Tena baba. 28.
48:28 inasema 48
44:24.
44:24 inasema, Bwana mkombozi wako,
Hey! Tunaambiwa Bwana mkombozi wetu,
yeye aliyekuumba tumboni,
yeye aliyetuumba ndani ya matumbo za mama zetu.
asema hivi,
Yeye Mwenyezi Mungu aliyetuumba ndani ya matumbo za mama zetu anasema hivi. Anasemaje baba?
mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote,
Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu anafanya vitu vyote.
nizitandaza mbingu peke yangu,
Yeye Mungu ndiye aliyetandaza mbingu peke yake.
nienezao nchi.
Yeye Mungu ndiye aliyeeneza nchi peke yake.
Ni nani aliye pamoja nami?
Kisha wanadamu wanaulizwa swali na Mwenyezi Mungu. Wakati Mungu ametandaza mbingu peke yake na akatandaza dunia ardhi peke yake, Mungu anauliza wanadamu, je, ni nani aliye pamoja na Mungu? Sisi wanadamu tunafaa kujibu hiyo swali. Mwenyezi Mungu anajua kuna wanadamu watakuja kusema Mungu ni zaidi ya moja. Ndio maana akaweka hiyo swali. Je, ni nani aliyekuwa pamoja na Mungu? Haya, nafikiri yangu yametoshea hapa. Namkaribisha Ustadh Hassan Mulefu. Karibu sana kwa mic Ustadhi, tusikie sauti yako.
Shukran. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani zimwendee Habibu Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ni siku ingine tena tumeweza kupata fursa, Mwenyezi Mungu ametupatia uhai na usalama ili tuweze kufika katika viwanja ili kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala na mitume wake ambao walituma katika dunia ili waweze kutuelimisha tuweze kumjua Mwenyezi Mungu huyo huyo mmoja, na kuwasalimia kwa salamu ambayo Ni salamu mwafaka Mwenyezi Mungu aliteremshia manabii, akawaambia wakifika katika ulimwengu huu waweze kufikisha salamu za neema, yaani assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, hii salamu ni ya mtume tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama ni ya mitume wote? Tunaingia katika vitabu. Kwanza salamu, nisomee Qur'ani 10:10, tuanzie hapo.
10:10 Qur'ani.
Naam, tujue salamu ambayo Mwenyezi Mungu alipatia manabii na sisi tuige katika manabii na vitabu tukitumia ili tuweze kufaulu hapa duniani na kesho yaumu akhira, yani siku ya mwisho ambayo tuweze kufaulu. Ukikataa, na hakuna salamu ingine manabii walikuja kutumia ila ni salamu moja, na tutaonyesha katika vitabu, katika maandiko. Na
Ibada yao humo itakuwa
Mwenyezi Mungu anasema wakifika, kwa sababu Mwenyezi Mungu alituma mitume wote hapa duniani ili kufundisha watu ibada, yaani waweze kumjua Mwenyezi Mungu mmoja na waweze kumwabudiwa huyo Mwenyezi Mungu mmoja tu. Naam, endelea.
kusema subhanaka Allahumma,
Yaani kusema subhanaka Allahumma,
utakatifu ni wako,
yaani katika Kiswahili hiyo subhanaka Allahumma ni lugha ya Kiarabu. Katika Kiswahili, endelea mwalimu.
utakatifu ni wako
Yaani utakatifu ni wako Mwenyezi Mungu, Ee Mwenyezi Mungu.
ee Mwenyezi Mungu. Na malkiano yao humo
Mamwakiano yenye Mtume Muhammad anapatiwa akuja nayo duniani, akifika kwa watu aseme nini? Teremka.
ni kusema salamu alaikum.
Ni kusema yani assalamu alaikum, yani amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu, na nyinyi mnajibu wa alaikum salama, yani pia nawe amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Hiyo ndio salamu ya Mwenyezi Mungu. Hakuna ati Bwana asifiwe, hamna salamu kama hiyo katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, wala gota hamna katika salamu kama hiyo. Ni kweli. Na je, pia Ibrahimu alifundisha katika ndani ya Qur'ani, pia Mwenyezi Mungu akamteremshia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Ibrahimu wakati alikuja alitembelewa na malaika, yani wakamkujia Ibrahimu, alisemaje? Nisomee Qur'ani 11:99.
11:99,
Naam, naye Ibrahimu alisemaje wakati malaika walimkujia? Walitoa salamu aina gani?
11:99 inasema, na wamefuatishiwa laana katika dunia na hii siku ya Kiyama pia.
Naam, inasemaje? Naam, naam, naam,
Ni mbaya iliyoje zaidi, ni mbaya iliyoje zawadi watakayopewa hiyo mara mbili, laana ya duniani na laana ya akhira.
naam, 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 naam,
Hizi ni katika habari za nchi tunakusimulia, baadhi yake zipo na nyingine zimevutwa, hazipo tena.
naam, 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 naam. 98.
98,
Qur'ani 11:99.
99, 99,
Naam. 69.
69,
90.
69 inasema, na wajumbe wetu
Naam. Na wajumbe wetu,
malaika kwa sura za kibinadamu
yaani wajumbe wa Mwenyezi Mungu walikuja kwa Ibrahimu kwa sura ya kibinadamu, yaani malaika, yaani waligeuka kama binadamu wakamkujia Ibrahimu nyumbani kwake. Naam,
walimwendea Ibrahimu
wakamwendea Ibrahimu kwa bishara,
kwa bishara, habari njema kuwatazaa
kwani kumwendea Ibrahimu kumwambia utapata mtoto katika miaka alikuwa nayo hizo zote. Naam, naam, naam.
na kujukuu na mengine, na wakasema salamu alaikum,
Wakasema nini? Tena wakamtolea Nabii Ibrahimu. Malaika hao wajumbe wa Mwenyezi Mungu wanamsalamia Ibrahimu kwa kumwambia assalamu alaikum. Naam,
amani juu yenu.
amani iwe juu yenu, yani kizazi cha Ibrahimu na watoto wake, yani wanamtolea na mke wake Ibrahimu, malaika wanamtolea ujumbe kwamba salamu hii ndio salamu ambayo Yesu alikuja nayo. Je, Na huyu Yesu katika kitabu cha Biblia anasemaje kuhusu salamu? Niende Yohana 20:19.
Yohana 20:19.
Naam.
20:19.
Naam.
20:19 Yohana inasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Naam. Ikawa jioni siku ya kwanza ya juma, kama siku kama hii,
pale walipokuwapo wanafunzi,
Yesu akapata wanafunzi,
milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
yaani milango imefunga, hofu ya Wayahudi.
Akaja Yesu
Akakuja Yesu
akasimama katikati,
akasimama katikati ya mlango kama huu geti, akawaambiaje?
akawaambia, amani iwe kwenu.
Yaani kwa Kiarabu, assalamu alaikum. Hiyo ndio salamu ya Mwenyezi Mungu alipatia manabii wakifika duniani watuelimishe, yaani kuamkiana. Ikikuwa asubuhi, wewe ukienda nyumbani kwako, ukitoka unatoa salamu, assalamu alaikum. Unatoka unaenda, ukirudi tena unasalamia watu wa nyumbani, unasema assalamu alaikum, yaani kuamkiana. Hiyo ndio salamu ya Mwenyezi Mungu. Na leo tutazungumzia kuhusu huyu, je, Nabii Isa ni mtoto wa Mwenyezi Mungu? Tunaanzia, nisomee Qur'ani 18 18 Qur'ani 1 hadi 4.
18:1-4.
Naam,
18:1 inasema, sifa zote njema
hadi 4 inasemaje? Sifa zote njema
zinamstahiki Mwenyezi Mungu
kweli zinamstahiki Mwenyezi Mungu, sifa zote njema, yaani hii salamu yote inamstahiki Mwenyezi Mungu
ambaye amemteremsha mja wake
ambaye amemteremsha mja wake, yaani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, Nabii Muhammad kitabu hiki yaani Qur'ani, wala hakukifanyia hiki kitabu yaani kuwa na poga, yaani uongo, yaani hakuweka ndani uongo.
Nabii Muhammad kitabu hiki, wala hakukifanyia kuwa na upengo.
Ukienda kitabu hiki cha Qur'ani, ukisoma Qur'ani 2:1 hadi 3 inasema hii kitabu ni uongofu kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii kitabu hakina shaka ndani yake, yaani Qur'ani. Hakuna mtu saa hii anaweza andika Qur'ani ingine different na hii, kwa sababu Qur'ani iliteremka watu wahifadhi, waweke katika akili yao na katika roho yao, yaani kuwe huenda mtu akatokea kumuasi Mwenyezi Mungu akaanza kurekodi Qur'ani nyingine different na hii, ndio aweze kumthibitisha, kumsomea ambaye Qur'ani original ambaye Mwenyezi Mungu aliteremsha kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, endelea.
Kimetengenea vizuri
Yaani hiki Qur'ani inategemea vizuri kabisa yenyewe.
ili kiwaonye watu,
Ukikuja na somo yote ambayo yenye inasomesha katika dunia, physics, science, yote mathematics, yote iko katika kitabu hiki ambayo ni miujiza ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani mambo yote ambayo itafanyika kuanzia kwa Nabii Musa ilifanyika kuanzia kwa Nabii Adam mpaka saa hii itakuwa katika ndani ya Qur'ani, na Mwenyezi Mungu anasema atakilinda, hakuna mtu yeyote ama kiumbe yoyote kitaharibu hii kitabu. Ndio maana yake saa hii kinatawala dunia mzima hiki kitabu, watu wanaelimika kutoka katika hii Qur'ani. Naam, endelea.
ili kiwaonye watu adhabu kali tokayo kwake Mwenyezi Mungu,
Ili kiweze kuonya watu adhabu kali itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Adhabu gani hiyo? Tuendelee.
na ikiwapa habari njema
Kiwape habari njema
wale wanaoamini,
ambao wanaoamini, yaani wanamwamini Mwenyezi Mungu yuko mmoja tu. Naam,
ambao wanafanya vitendo vizuri,
ambao wafanya vitendo vizuri, wanamwabudu Mwenyezi Mungu, wanafuata sheria za Mwenyezi Mungu. Naam,
ya kwamba watapata malipo mema.
yaani kutarajia ukifanya mambo mazuri unamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu pasina kumshirikisha, yaani hiyo ndiyo maagizo ya Mwenyezi Mungu, utapata malipo mema. Naam,
Wakae humo katika malipo hayo milele.
Naam, kweli, yaani ukifanya mambo mazuri, yaani kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja, alafu kitendo ya pili, yaani umsujudie Mwenyezi Mungu, umwabudu yeye peke yake, umtegemee, hiyo ni malipo makubwa siku ya malipo, yaani siku ya mwisho utalipa malipo mema bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Naam, endelea.
Na kiwaonya wao wale wanaosema
Yaani hii Qur'ani ionye ambao wanayosema
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Naam, wao
Wao hawana elimu juu ya jambo hili,
yaani hawana elimu juu ya jambo hilo,
wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili,
wala mababu zao wala mababa zao hawana ujuzi ya jambo hilo ya kusema kumsingizia Mwenyezi Mungu ati akona mtoto. Naam, ila kweli wanasema sema tu.
ila wanajisemea tu.
Ukisema Yesu ni mwana wa Mungu, yani hiyo ni makosa makubwa sana kumsingizia Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, sisi Uislamu anatufundisha katika sura Fatiha, sura ya kwanza aya ya 6 hadi ya 7. Nisomee sura Fatiha niwaelimishe watu wa kijiji hiki cha Mareba waweze kujua Mwenyezi Mungu anasema. Ukisema ati Mwenyezi Mungu ako na mtoto, kazi ya Mwenyezi Mungu ni moja tu, ni kuumba peke yake. Mwenyezi Mungu hawezi unamfananisha na kiumbe kama binadamu ati akuwe na mtoto, yaani aende kuzaa. Hiyo ni makosa makubwa sana, na Qur'ani inasema hivyo, inawaonya, yaani tuwaelimishe wawache kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kudai Mwenyezi Mungu ako na mtoto, Mwenyezi Mungu anawakemea kabisa kudai kwamba muache, kwa sababu Yesu tutakuja kumwangalia kabisa. Je, Yesu alisemaje wakati wake? Naam,
Kwa jina la Mwenyezi Mungu
kwa jina la Mwenyezi Mungu
mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa,
mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa.
mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Naam, Mwenyezi Mungu ndiye ananeemesha neema zote ikuwe kubwa kubwa. Kwanza neema kubwa kubwa, yani kumkubali Mwenyezi Mungu mmoja tu. Ya pili ni kukuwa na afya. Ya tatu, hiyo ndio neema kubwa kubwa kabisa, hazina uzito kama hizi neema zingine. Neema ingine kubwa, amani. Penye unaishi uko na amani. Hizo ndio neema kubwa kubwa ambao Mwenyezi Mungu anazungumzia. Neema ndogo ndogo, kama Mwenyezi Mungu ukazaliwa katika dunia ukabarikiwa, Mwenyezi Mungu akakupatia neema ndogo ya mali. Hii neema ya watu wenye wako matajiri hawa ni neema ndogo kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Ukipata mali ujue hiyo ni neema ndogo, sio kubwa. Ukikuwa tajiri usiseme hiyo ni neema kubwa, ni ndogo. Kwa sababu wakati wewe jiulize, hakuna duniani mtu anazaliwa ako na mali. Kama nasema urongo, akuje mtu kukaa na hiyo. Mwenyezi Mungu yeye ndiye anapatia watu neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Na Mwenyezi Mungu hatukakuwa tajiri, Mwenyezi Mungu sanampatia ugonjwa. Kama yeye anasema anaweza, mbona akuwe mgonjwa? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anapatia neema kubwa kubwa, na hiyo neema ndogo ambayo anajisifu nayo, utajiri huo Mwenyezi Mungu ndiye akampa. Na hiyo umaskini usione, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuhurumia, anakupatia maskini. Umaskini huu ni kitu ambayo Mwenyezi Mungu anagawa, na anagawa kwenye anapenda. Akikupendelea anakupatia umaskini, akikupendelea anakupatia mali, na hiyo mali ni mtihani, anakupima. Je, utatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ama utamwasi nayo Mwenyezi Mungu? Na siku ya malipo ni wakati utatoa roho yako, ndio Mwenyezi Mungu atakuuliza, nilikupatia, ulikuja duniani hauna chochote, ukazaliwa hauna nguo, hujui kusoma, wakati umekuja Mwenyezi Mungu akakuneemesha ukaweza kupata neema kubwa kubwa Uislamu.
Ukakuja kuwa mkubwa, ukaanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu na neema zake za Mwenyezi Mungu, ukaona wewe ndio unaweza, lakini Mwenyezi Mungu amekuweza wakati huo, amekutoa roho, ndio utajuta malipo na hapa. Ndio Mwenyezi Mungu anasemaje? Endelea. Aya ya 7 ya 6.
6.
Naam.
Tuongoze njia iliyonyooka,
Yaani sisi Uislamu tukisimama na hakuna swala yoyote ambayo Muislamu ataingia msikitini bila kusoma Suratul Fatiha. Ukifika Mwenyezi Mungu unaambia Mwenyezi Mungu, unamuomba niongoze katika njia iliyonyooka. Unamuomba Mwenyezi Mungu akuongoze katika njia iliyonyooka ambayo Mwenyezi Mungu anaridhia kupatia watu binadamu na majini waweze kukaa katika njia ambayo imenyooka. Naam.
njia ya wale uliowaneemesha,
Yaani njia ambayo watu ambao uliwapenda ukawaneemesha,
sio ya wale waliokasirikiwa,
sio ya wale uliokasirikiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikasirikia Mayahudi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema maadui zetu Uislamu ni wale ambao wanasema ni Mayahudi, na marafiki wetu Uislamu katika Qur'ani inasema hivyo, na ambao wanasema hao ni Wakristo. Hawa ndio marafiki wetu ambao tunaishi nao katika nyumba moja, ambao tunashirikiana nao kwao katika kazi. Hiyo ndio Mwenyezi Mungu anasema ambao aliwakasirikia, kwa sababu wale wanajua ambao Mwenyezi Mungu ni mmoja, na wakaanza kusimshirikisha Mwenyezi Mungu, kusema Mwenyezi Mungu ako zaidi na ya wawili. Ndio Mwenyezi Mungu akawakasirikia kwamba ndio sisi Uislamu ukikuja kila swala lazima tuseme Mwenyezi Mungu tuongoze katika njia iliyonyooka, sio yani sio ambao uliowakasirikia. Naam, endelea.
wala ya wale waliopotea.
Naam. Waliopotea na ambao hawajui mwelekeo, ambao wanakuja kuambia hii, wanaingia tu hivyo bila kuangalia hii kitu kweli ni ukweli ama ni urongo, na nyinyi mkafata. Hao wamepotea kwa sababu hawafikirii katika akili ambayo Mwenyezi Mungu alipatia hizi viumbe viwili, binadamu na majini, waweze kutumia. Mtu yeyote akikuja akiwadanganya, lazima wafikirie kwamba hii jambo ambayo huyu mtu anachotuambia ni kweli na ametoa wapi, ndio ufuate, ndio useme kweli Mungu ni mmoja, na unapata hivyo. Mwenyezi Mungu anatuhimiza sisi Uislamu tuweze kufuata na tuweze kuomba sehemu nzuri ambayo njia ambayo imenyooka, na atuepushe na njia ambao waliokasirikiwa na ambayo waliopotea hawajui mwelekeo, ambao hawamjui Mwenyezi Mungu, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu kusema Mwenyezi Mungu ako na mtoto. Naam, kweli Mwenyezi Mungu pia akateremshia Nabii Muhammad kumkanya, akasema hii kitu ijaanza saa hii, sio ijaanza wakati wa Nabii Isa, kitambo. Nisomee Qur'ani 9:30. Mwenyezi Mungu alimwelezea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akikuja duniani, hii jambo itaanza wakati wake, ilianza kitambo kudai kwamba Mwenyezi Mungu akaona mtoto. Qur'ani 9:30.
9:30 inasema, na Mayahudi wanasema
Naam. Kwa kitambo kule kabla Nabii Muhammad, Nabii Musa, Mayahudi walikuwa wanasema nini?
Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Walikuwa wanadai Uzeri ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Uzeri alikuwa anamcha Mwenyezi Mungu, anafuata sheria za Mwenyezi Mungu. Wakadai kwamba na Mwenyezi Mungu akamuongoza katika njia iliyonyooka. Mayahudi wakaona huyu anaweza kuwa mtoto wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu akisema kitu kinatokea. Akisema mvua itanyesha kesho, Mwenyezi Mungu malaika wamekuja kwake wamemtabiri Uzeri.
Maana mvua itanyesha, na hao wakaona anaweza kuwa mtoto wa Mwenyezi Mungu. Na wengine wagani walisema, wakashuhudia kwamba Yesu ni nani?
Na Wakristo wanasema
Kweli kuna wengine wakakuja baada ya Wayahudi wakasema nini? Wakristo
Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
wakadai kwamba Masihi Isa bin Mariam ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Na
Haya ndiyo wasemayo
hayo wanayosema Mayahudi wanasema Uzeri ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Wakristo nao wakakuja wakasema Isa bin Mariam ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Na
kwa vinywa vyao pasi na kuwapima,
wanasema kwa vinywa vyao tu pasina kuyapima, na hii inamchukiza Mwenyezi Mungu. Na
wanaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Mwenyezi Mungu anasema hii ni mambo ya kuiga, kwa sababu wale Mayahudi walikuja zama za Nabii Uzeri wakasema, wakadai kwamba huyu anaweza kuwa mtoto wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu akisema jambo linafanyika pasina kujua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anamuongoza mtu, anapata kheri gaibu ili kutabiri kitu kinatokea. Wakadai kwamba huyu anaweza kuwa mtoto wa Mwenyezi Mungu. Na pia tena wengine wakakuja tena wakadai hivyo wakati wa Yesu, zama ya Yesu, wakasema Yesu anaweza kuwa mtoto wa Mwenyezi Mungu pasina kujua, pasina kupima maneno haya, pasina kuona andiko yoyote ambayo imeteremsha katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Wanadai dai tu kwa maneno yao. Na endelea.
Mwenyezi Mungu awaangamize.
Mwenyezi Mungu anasema wewe ukisema tu, ukidaidai kwamba, ukisingizia Nabii Isa kwamba je, Nabii Isa huyu ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, hiyo ni mambo yako tu unadaidai, lakini hakuna andiko yoyote kwa Biblia ambayo Yesu anatamka yeye ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Ukiangalia Yesu anasifika kwa sababu Yesu ni mtoto wa pekee, kwa amezaliwa katika mimba ya kimiujiza. Mwenyezi Mungu akatuma malaika akamwambia Mariamu, utazaa mtoto ambaye anaitwa Yesu bila kuingiliwa. Na Mwenyezi Mungu akisema kitu huwa inakuwa bila kushirikiana na kiumbe yoyote. Ndio Mwenyezi Mungu anapenda viumbe vyake na anaongoza ambao wako tayari kuongoka. Ndio Mwenyezi Mungu anasema ukisingizia Mwenyezi Mungu kwanza, ukisema tu Mwenyezi Mungu ako na mtoto, huwa utakuwa katika hasara kubwa siku ya Kiyama, kwa sababu unamsingizia Mwenyezi Mungu. Je, katika Biblia Yesu alikuwa kivipi? Kwa sababu Yesu anatufundisha katika Biblia, hakuacha. Ukinisomea, nisomee Yesu ni nani kwa msimo wake katika Biblia. Nisomee 17, Yohana 17:3.
17:3 Yohana.
Naam.
Na uzima wa milele ndio huu,
Yesu anaambia wanafunzi wake, uzima wa milele ndio huu, wamjue nani?
wakujue wewe, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Wakujue nani? Yaani wamjue Mungu wa pekee wa kweli, vile Muhammad anafundisha kwamba umjue Mwenyezi Mungu mmoja ndio ukuwe katika njia ambayo imenyooka,
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma. Naam, ndugu yangu, habari yako kijana? Naongea na wewe, time inaendelea tu kuhesabu. Naam, endelea.
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Naam, na Yesu Kristo uliyemtuma. Yesu anajishuhudia yeye mwenyewe katika Biblia, anasema kwanza watu wote wamjue kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja wa pekee, na Yesu ndiye huyo Mungu wa pekee, ndiye aliyemtuma kwa Bani Israeli kumpelekea habari njema.
Kwa sababu Injili ni habari njema ambazo zinafafanulia vile Torati ilikuwa, vile Zaburi ilikuwa, na wakati huo Injili ilikuwa inasema ni kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu. Naam, habari zenu ndugu zangu. Vipi, tusimame tu kidogo. Naam, endelea.
Mimi nimekutukuza duniani,
Kwamba Yesu ametukuziwa duniani,
hali nimeimaliza kazi ile ulionipa nifanye.
Kweli Yesu alimaliza, alifikisha ujumbe kwamba watu wote wasimshirikishe Mwenyezi Mungu, wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, yani wamshuhudie kwamba yeye ni nabii kwa Bani Israeli, alitumwa. Na Yesu anasema, anaendelea kusema, ukisoma Mathayo 15:24, alituma kwa Bani Israeli, kwa wana wa Israeli peke yao. Yesu aliyetuma kwao waweze kumjua Mwenyezi Mungu mmoja tu. Ndugu yangu, habari yako? Simama kidogo tuzungumze. Kwa majina naitwa Hassan, na wewe?
Mimi naitwa Jack.
Jack, kidogo tu dakika mbili nikusalamie, kusalamie mtu wangu. Watoto naomba mtoke katika hiyo kidogo tu, dakika mbili. Patia Mwenyezi Mungu dakika mbili. Nikuulize tu swali kidogo tu, alafu uendelee, uende kwa kazi. Unasemaje? Kaa hapo hapo tu dakika mbili. Kesho utakuja kweli? Sawa. Nisomee Mathayo
Mathayo 15:24 inasema, akajibu akasema,
24. Naam. Naam. Yesu akajibu wanafunzi wake akasema, mbona mnanitoroka?
sikutumwa.
Brother, njoo kidogo tu, njoo, nimekuita. Naikuita wewe brother wa macho nne, njoo tu ukae hapa nikupatie. Naomba watoto watoke hapo katika hii kiti. Hebu endeni mkae pale, tokeni nyinyi wote. Hii ni kiti ya maswali. Kwani ameenda tena? Habari zenu, simsimame kidogo. Habari ndugu yangu, utaki kunisalamia? Mzee wangu, habari zenu? Ndio huyo, wacha nisalamie huyo aweze kukaa. Habari, kwa majina naitwa Hassan, na wewe?
Mimi ni Mkundi.
Eh?
Mkundi.
Mkundi Kibindo.
Eh?
Mkundi, naomba ukae tu na vitu zako hapo tu, unanunua tu. Kaa hapa, tulia. Naona umesimama, umekaa, umechoka, tulia hapa. Habari zenu, simama kidogo, usikuwe na haraka. Habari yako? Kwa majina naitwa Hassan Mulefu. Mimi nimekuwatembelea hapa kijiji hiki cha Mareba na kipenda sana kwa sababu watu wa hapa ni wakarimu, ni watiifu, wako na heshima zao. Na wewe kwa majina?
Mimi Fred Omame Mageni. Fred Omame Mageni.
Naomba tukae kidogo hapa. Watoto tokeni hapa kidogo, dakika 5. Huwezi chelewa, si umetoka kazi saa hii. Pumzika dakika 2, maneno ya Mwenyezi Mungu usikize, alafu uendelee. Oh. Lakini usikatae, usiseme kesho alafu ukosekane kuja. Hebu mpatie kipaza sauti. Hebu songeshe kifagio hivi kidogo. Na kama mtu anataka kifagio, ndugu yetu anauza hapa vifagio, atamtengenezea aweze kupata riziki yake pia.
Habari yako ndugu yangu?
Nzuri sana.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Yesu anasema tukienda pahali popote, tukikutana na watu tusalimiane salamu ya Mwenyezi Mungu, yaani nakutakia amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako, na wewe unajibu pia nawe,
Pia nawe.
sio ukisema amini. Amini ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuitikia ndiyo. Sasa nikikutakia rehema na wewe unaliitikia, itakuwa si mzuri. Mimi ni Muislamu na wewe je? Wewe
Mimi ni Mkristo.
uko na swali ya kuuliza Waislamu?
Sina.
Sina, hauna. Unapenda mimi nikuulize swali moja tu,
Niulize.
nikuulize. Unajua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Muhammad unamuelewa?
Nabii Muhammad.
Naam. Unamjua
Namjua
kama nani?
kama mtumwa
Alitumwa kwa kina nani?
kwa Islamu.
Kweli?
Hebu nifafanulie.
Nisomee Qur'ani 758, alafu nikaribishe mwalimu mwenzangu.
758.
Naam.
Sema ewe Nabii Muhammad,
Sema Nabii Muhammad, enyi watu, enyi watu,
enyi watu, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
hakika mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume kwenu,
kwenu nyinyi nyote.
Yaani Muhammad ametumwa kwa watu wote, kabila zote. Unaelewa? Yaani kwamba sasa hivi nabii wetu kwa sasa hivi ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unakubaliana na Qur'ani?
Nakubaliana nayo
Unajua Nabii Isa, yaani Yesu, unamjua?
kabisa.
Ni nabii wetu ama ametuma wapi? Kwa watu wote kama Nabii Muhammad ama ametuma kwa watu gani?
Watu wake wote,
Watu gani?
si binadamu.
Binadamu.
Yeah.
Unaweza kuwa na hiyo kaandiko kidogo katika Biblia penye Yesu alituma kwa binadamu wote.
Yesu alikujia Wakristo wote, yani wote wanadamu wote.
Kweli?
Yeah.
Mimi nakuletea mwalimu aweze kuelimisha kuanzia hapo, kwa sababu umfundishe Nabii Muhammad na umfundishe Yesu alituma, yeye anasema ametuma kwa watu wote, kwa Wakristo wote. Umuelimishe aweze kupata njia ambayo yenyewe imenyooka inshallah.
Jazakallahu khairan, Allah akuzidishie. Ndugu yangu, ulisikiza Qur'ani ilisomwa, ilisemaje?
Si alitumwa
Kwa watu gani?
si watu wote.
Oh, we ni mtu